Katibu Gerson Msigwa, habari za asubuhi.
Salama, habari za Dar es Salaam?
Dar es Salaam tujambo kabisa, uko Dodoma bila shaka.
Kabisa, makao makuu.
Okay, safi sana. Tuko na wewe live kupitia Crown Sports hapa na mjadala wetu ni kuhusiana na tuliona taarifa hapa katikati kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa sasa hautatumika tena mpaka pengine kwenye AFCON kwa sababu unapisha sasa marekebisho, lakini tukaona tena taarifa ya kwamba mechi ya Azam na Yanga utapigwa pale. Hebu tusaidie kwamba uwanja umeshafungiwa kwa ajili ya marekebisho ama bado, katibu?
Sawa.
Ndio.
Sasa ile taarifa nadhani ilipata misinterpretation kidogo.
Ndio.
Taarifa ni kwamba uwanja utakapoanza matengenezo ya pitch utafungwa kabisa.
Ndio.
Kwa Kikinga wanasema total closure.
Ndio.
Tutakuwa hatutumii kwa sababu wakandarasi wataingia pale, wataingiza mitambo, wataingiza vifaa mbalimbali, na kwa sababu inahusisha kuchimba uwanja ile earthwork, kwa hiyo haitakuwa inafaa kwa uwanja kutumika.
Ndio.
Sasa kwa sasa hivi bado mkandarasi hajaanza, na tumejaribu kuangalia taratibu zetu mpaka tarehe 15 mkandarasi atakuwa bado hajaanza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo busara inaonyesha kwamba hakuna haja ya kuzuia mechi kufanyika kwa sababu uwanja ulivyo hata sasa mechi inaweza ikafanyika.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna haja ya kuzuia mechi kufanyika wakati mkandarasi hajaanza kazi. Kwa hiyo hali ndio hiyo, na mechi itafanyika kama kawaida. Tumewaruhusu Azam wacheze mechi yao na Simba hapo. Ila mkandarasi atakapoanza kazi rasmi, tungeomba sana baada ya hapo hakutakuwa tena na matukio yoyote katika uwanja mpaka hapo kazi ya ukarabati wa pichi itakapokamilika.
Ndio.
Lakini pia tungependa pia na wadau wetu wajue kwamba viwanja hivi ni kwa ajili ya maana tumepokea maombi hapa ya matumizi ya viwanja, maombi zaidi ya 7.
Ndio.
Watu wengine wanataka kufanya mikutano, wengine wanataka kufanya sijui mbio, wengine wanataka kufanya hiki. Sasa hii hawa mbio ni sawa, lakini matukio ambayo sio ya kimichezo, tunafanya utaratibu wa kukamilisha ule mradi wetu wa ujenzi wa Sports Arena kule Kawe.
Ndio. Ndio.
Huko ndiko matukio haya yatakwenda. Tungependa sana viwanja hivi tukikamilisha ukarabati wake vikawa vimetengenezwa kwa utayari wa michezo, vitumike kwa michezo na sio kwa matumizi mengine, kwa sababu kwenye viwango vya kimataifa unapoutumia uwanja kinyume na matumizi yake sahihi, uwanja ule unapoteza credit, unapoteza sifa za kuzingatiwa katika mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Na sisi tunataka utalii wa michezo. Tunapotaka utalii wa michezo, hamtaweza kuletewa michezo ya kimataifa kama viwanja vyenu mnavitumia kinyume na utaratibu wa uangalizi wa viwanja vya michezo. Ndio maana serikalini pia tumefanya uamuzi mkubwa wa kuunda taasisi inaitwa Sports Infrastructure Management Agency.
Ndio. Ndio.
Tangazo la serikali limeshatoka, wakati wote atateuliwa mkurugenzi mkuu. Tutakuwa na taasisi ambayo jukumu lake ni kusimamia miundombinu ya michezo tu, na itasimamia miundombinu hii ya michezo professionally, kwa weledi, kitaalamu.
Ndio.
Kwa hiyo tutaomba sana itakapofika hapo, tutakapoambia wadau kwamba hili halitakiwi kufanyika kwenye uwanja, tuelewane.
Manake hapo sasa tumechelewa, kumbe kuwa na agency kama hii inawezekana kuna vitu vingi vimetupita. Wangekuwepo muda mrefu tungepiga hatua kubwa sana, sio?
Ni kweli pia ni kutengeneza pia usimamizi wa kitaalamu. Unajua sasa hivi viwanja viko chini ya katibu mkuu. Sasa katibu mkuu sio mtaalamu wa miundombinu ya michezo, na pale unahitaji kuwa na mainjinia, si injinia wa maji, injinia wa umeme, injinia sijui wa majengo, unahitaji kuwa na wataalamu wa nyasi, mabwana shamba kabisa. Unahitaji kuwa na wataalamu wa vitu mbalimbali, mitandao, sijui nini na nini. Kwa hiyo tunataka miundombinu yetu, kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kuwekeza kwa kiasi kikubwa katika michezo. Tutakuwa na uwanja wa Benjamin Mkapa, tuna uwanja wa Uhuru sasa hivi ukienda pale tumepiga bonge la carpet grade 1 kutoka kampuni ya Limonte, kampuni kubwa duniani inayoaminiwa kwa viwanja.
Ndio.
Tutakuwa na uwanja Arusha, tutakuwa na uwanja Dodoma, tutakuwa na viwanja vile tunaviita viwanja vya mazoezi, lakini Juma vile ni viwanja kabisa vya mashindano, kwa sababu tunajenga viwanja vyenye uwezo wa kuchukua watu 5,000. Sasa ukishakuwa na viwanja kama hivyo vitano Dar es Salaam, vitano Arusha, vitano Dodoma, 15. Una Uhuru, una Benjamin Mkapa, una Arusha, una Dodoma Stadium yenyewe. Tayari hapo tena una viwanja vingine vinne. Sasa ukijumlisha hapo karibu viwanja 19. Sasa hapo katibu mkuu hawezi kuwa anasimamia viwanja 19. Inakuwa kama ilivyo wenzetu Wizara ya Ujenzi. Wizara ipo, katibu mkuu yupo, lakini wana TANROADS, wakala wa barabara ambaye ndiye anasimamia barabara.
Yeah. Okay.
Ukienda TAMISEMI kule kuna TARURA, katibu mkuu yupo wa TAMISEMI, lakini kuna TARURA ambayo wakilala wakiamka wao ni kuangalia barabara. Na sisi tunataka tuwe na SIMA ambayo wakilala wakiamka wanaangalia ubora wa michezo na utayari wake kwa mashindano.
Okay. Okay. Katibu, nina maswali, muda wetu unakimbia, na maswali kama mawili ya mwisho hapa, lakini swali langu la kwanza ni lini sasa mkandarasi, exactly time mkandarasi anaweza kaanza kazi kwenye uwanja wa Benjamin, ama bado hakuna tarehe rasmi?
Kwa kweli ilikuwa anze mwezi wa pili.
Okay.
Sasa kuna mambo yalikuwa yametokea kidogo yamechelewesha.
Ndio.
Matarajio yetu ni kwamba mwezi wa tatu huu ataanza kazi.
Ndio. Na vipi sasa mwezi wa tatu, lakini bado hakuna tarehe. Wacha nimuulize katibu swali. Katibu, vipi mipango kazi pengine ya hivi viwanja vinavyomilikiwa na Chama cha Mapinduzi, viwanja ambavyo vinaonekana ni vingi vinasaidia ligi yetu leo kwenye mechi nyingi? Tuna uwanja CCM Kirumba, Jamhuri na kadhalika. Kuna mipango mikakati yoyote ama hivi viwanja vinabaki katika misingi yake ile ya awali, namna ambavyo vilijengwa kwa ajili hiyo mikutano na kadhalika?
Umeusahau wa Majimaji Songea.
Wa Majimaji Songea nyumbani kule, ndio. Ndio.
Kwa kweli tunaendelea na mazungumzo na wenzetu wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hao ndio wamiliki wa hivyo viwanja, na sisi kwenye mpango wetu wa wizara, Mheshimiwa Waziri Paul Christian Makonda ametaka hili jambo tulifanye kwa msisitizo, kwa umuhimu mkubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunafanya maandalizi, angalau tuanze na viwanja vitano tuvitengeneze. Sasa wenzetu wa Chama cha Mapinduzi nao wanajaribu kuangalia kuona viwanja vipi watukabidhi ili tuvifanyie hayo marekebisho.
Ndio.
Tungependa sana viwanja hivi viwe katika hali ya ubora, kwa sababu kwanza viko kwenye maeneo ya kimkakati, ni viwanja vizuri.
Ndio.
Sasa tunajadiliana ili tukubaliane, kwa sababu tukiamua kuvitengeneza na vikatumika kwa viwango vinavyotakiwa vya CAF, maana yake kuna baadhi ya mambo ambayo yanafanyika kwenye hivyo viwanja kwa sasa itabidi yakome, ili viwanja viweze kutunzwa kitaalamu, ufanyike uwekezaji mkubwa wa kuviboresha.
Ndio. Yeah.
Na uwekezaji wa kuboresha hivi viwanja sio fedha ndogo, ni fedha nyingi. Maana Watanzania wana tabia, wakisikia kiwanja cha mpira wanadhani ni vitu vya mchezo mchezo.
Ya, kwa sababu katibu.
Hivyo viwanja tumefanya assessment. Hivyo viwanja, kiwanja chenye gharama ndogo ya ukarabati kukifanya kifikie viwango vya FIFA ni bilioni 20.
Ndio. Ndio. Bilioni 20.
Hicho ni chenye gharama ya chini. Tena hapo hujaenda kwenye viwango ambavyo Paul Christian Makonda anavitaka. Maana huyu anataka viwanja mpaka viwe na sky boxes na nini. Tumeenda Morocco, tumeona kwa wenzetu walivyofanya, na wewe Juma ulikuwa huko, umeona.
Ndio.
Unapozungumza viwanja vya michezo unazungumza miundombinu bora sana muhimu.
Kwa sababu katibu, endapo mfano mkazungumza na Chama cha Mapinduzi wakakabidhi viwanja, tunaweza tusitumie fedha nyingi sana kuanza ujenzi upya wa viwanja ambao vitatugharimu billions of money, tukatumia kwa viboresha hivi viwanja kwa sababu tayari vilishajengwa, tukatengeneza majukwaa mazuri na tukawa na viwanja vikubwa Songea kule Mwanza ambao viko kwenye standard kabisa, na then tukatafuta maeneo kwa ajili ya hizo kampeni na warsha zingine za mikutano na vitu kama hivyo. Inawezekana, naamini.
Ndio hayo tu ambayo tunazungumza nao sasa, ili tukubali, kwa sababu na wao pia viwanja walikuwa na matumizi navyo, na the fact kwamba ni mali yao, kwa hiyo wana haki ya kusema tuko tayari, wana haki ya kusema hatuko tayari.
Okay. Sahihi. Sahihi.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.